Mwalimu mkuu wa shule ya Mikokwe ACK Dickens Lumang'ati amesema kwamba japo shule hiyo kupitia mwaliko wa mfumo wa NEMIS ilitarajiwa kupokea wanafunzi watatu tu, hadi sasa hakuna mwanafunzi yeyote aliyefika shuleni.
Na tunaomba ya kwamba tusaidiwe ama serikali ilete wanafunzi, tumia mbinu zote wanafunzi waingie katika shule hii, kwa sababu wakati wa kuteua ni kama tuliachwa nje. Lakini ikiwa hali itaendelea hivi, nina wasiwasi ya kwamba labda mwaka huu atakuwa na wanafunzi katika kidato cha kwanza.
Shule ina uwezo wa kuwa na zaidi ya wanafunzi 60 katika kidato cha kwanza, lakini si ya bweni. Mmoja katika wanafunzi walioitwa katika shule hii anatoka eneo bunge la Webuye liliko umbali wa kilomita kadhaa.
Na ajabu ni kwamba wakati tuliangalia katika ule mtandao wa wizara, kwa kimombo unaitwa NEMIS, hii shule ilipewa wanafunzi watatu peke yao. Na kwa hao wanafunzi watatu unapata ya kwamba mmoja anatoka katika sub county ya Webuye West, na hii shule ni ya kutwa, yani day school. Alafu wale wawili wengine ambao wamebaki sijui wanatoka wapi.
Hiyo ndio sasa hukumu wa nini wa ministry. Lakini hata kama sisi community kweli ni 100% transition, ambapo tulikuwa tunatarajia watoto wetu wa primary wote wafanye namna gani, wakuje kwa secondary.
Wazazi na wakazi wa eneo hilo wanasema hawakupokea mwaliko kutoka kwa mwalimu mkuu.
Sisi wa sasa tu barua yoyote kwa mtoto hatujapata kutoka Mikokwe. Si ati tumekataa kupeleka. Kama mimi mzazi ninasema hivi, niko na watoto watatu Mikokwe.
Wakati tulijaribu kuangalia wanafunzi kutoka karibu hapa, licha ya kuwa ni kinyume cha sheria, lakini tulijaribu kuangalia, tulipata kwamba wanafunzi katika hata shule ya msingi ambayo ni yetu hapa karibu na shule jirani, tayari Wizara ya Elimu iliwateua katika shule zingine.
Shule ina changamoto si haba, zikiwemo ukosefu wa umeme, maabara na maktaba, na hivyo matokeo yake ni duni.
Ni ombi langu kwa Wizara ya Elimu pamoja na viongozi wahusika na wazazi wa eneo hili kwamba mlete wanafunzi, licha ya kuwa hawakuteuliwa kujiunga na shule hii, muwalete kwa sababu shule imejengwa, kuna darasa lao, kuna viti, kuna vitabu, lakini wakuvitumia hawajaingia katika shule hii.
John Makuba, K24, kaunti ya Bungoma.